Ndio temu hapa inataka nimpe kidogo.
Sababu
Tumetia mastori mengi sana. Ibida temu hapa ya kutuonyesha show watu gati mwanangu, nyuzi hizo hapo ziko vizuri kabisa naziona.
Mtolee hiyo background hiyo.
Aha, namdondoshea tuko sawa mzee wangu.
Hamna noma bro.
Good to go eh?
Sio ukivaa headphone ndio unasikia vizuri au
Ili upate vibe mzee.
Vyovyote vile brother.
vyovyote.
Piga headphone mwanangu. Ibada zinapigwa live kabisa. Hapo ni hip hop ambayo imechanganywa na gitaa. Inaitwa hip hop banjo. Enjoy.
Yeah. Jayson. Okay. Rapper Jayson.
Yay.
Nimekutana na katoto ka 2008, nikajinga kana tameka 18, kisa kana shepu yani umbo namba 8, kila napokwenda kanataka tubanane, ndo nashika simu missed call 800, kanataka kuja geto siku wa manane, hakagopi giza spidi 128, na mikiromboya nakapiga bao 8, yeah, sita na mimi ni namba 8, kanawahi kufika kileleni mara 8, nilianza kuchana nikiwa na miaka 8, kamaliza shule 2018.
Hiyo ya pili hiyo tunaivumilia ya pili bwana J hapa ukali wa maneno kidogo, si ndio bwana eh?
Okay.
Yeah.
Yeah.
Ya kwanza nikasema haya labda kateleza, sasa ya pili tena hapo tutumie tuende na lugha safi redioni hapa TCRA
Bada lugha safi kidogo izingatiwe. Yeah.
Okay.
unasikiliza.
Sa
Ili tuenjoy vizuri bana. Twende kazi.
Rapper Jayson.
Yeah. Rapper Jayson.
Okay, Jayson. Okay, oa wanangu nkichana vesi mwanangu mnasema sita.
Yeah.
Okay. Ni tarehe 6 mwezi wa 6 2010, Jumatatu saa 6 dakika 20.
Sita. Sita.
Jua kali linawaka, hiyo ni siku ya
Sita.
6
Sita.
nipo njiani nimesimama pembeni ya watu. Si
6
Sita.
nikamwona mrembo fulani akiwa na chuchu saa.
6 6
Alipita mbele yangu kajikwaa mara.
6
Nikafuata nikamuuliza, you okay mama?
6
Akanijibu niko poa, usijali baba. Nikamtupia fasta fasta nyavu kama vesi. Nikamwomba namba yake akanitajia 084 40 mwisho 66.
Sita. Sita.
Nikapiga nikaita, kanambia nimtafute siku mida ya saa.
Sita.
Ninomba hela kusuka nami wala siku.
Sita. Sita.
Nikamuuliza kwa shilingi ngapi, akantajia laki na mchizi nikijisachi mfukoni na 100.
Sita.
Jua kali sina kodi na naisha mwezi wa
Sita.
6
Sita.
mtoto ni mwanafunzi yupo kidato cha niliball naye hata haikupita wiki
Sita. Hey.
6.
akaniandikia ujumbe na membo ya mezi. Oya, mistari ni mingi hata sijui ni chane nini brother, mistari ni mingi.
Sita. Hata sijui nichane nini.
Yani mistari ni mingi hadi sijui ni chane nini brother, mistari ni mingi.
Gari ni mingi.
Hata sijui uchane nini.
Okay, sema bro, nishambiwa na Mwamposa minister.
Ah.
Umwaka uishi kabla sijashika chapa.
Amen.
Pole sana wanangu mlionikataa, sasa hivi si mnaniona chizi, kesho mtaniona kichaa.
Hey.
Nikitoboa mwanangu kama masiara, natafuta jimama kama Kajala, nalikomoa leze kunipa madala, nalikinifumania nalichimba mikwara.
Hey. We. Oh.
Nikitoboa mikwanza naishi kiniga, sikosi doma na shozi na iva.
Yeah. Ah.
Hambi show hamna kitu wanagiza, maana miso meno tu hadi macho ntaka ya silva. Nikitoboa Estokizi atasema nini?
Kitu. Hey.
Nikitoboa.
Nikiona chana wote wananitizama mimi.
Nikitoboa.
Hey.
Nafanya ngoma na wanangu kaskazini, producer akiwa ni zombie, director atakuwa ni jini.
Hey.
Nikitoboa.
Hiyo ngoma yangu nagusa Wasafi Daily,
Hey.
Nikitoboa.
Planet Bongo nkifika na kuwa ni kwere.
Nikitoboa.
Kipeo dakika na chani nafanya sherehe, maana hizo mapigo napita ni kama mbele.
Nikitoboa.
Oa, roho ya brother nkitoboa.
Uh-huh. Ukitoboa.
Nikitoboa.
Eh.
Oa, sikia.
Oya mwanetu ukitoboa.
Nikitoboa.
Yeah, yani hii nikitoboa, sikia.
Nikitoboa.
Ah. Aha.
Nikiwa superstar sitalia, japo nitakuja kwa kike, hata kinchafulia nitafua hata kwa jiki, nitakuwa nikikaa kwenye kiti, nikipanda kwenye stage nitang'aa na kwa hiti.
Mm.
Sayo rapper Jayson na waka kama stima, maneno maneno ya masinchi nitayazima, tena nitatuliza kwa mistari ya hekima, maana kwenye msafara wa nyani kuna kima, sosi wazi napanda ngazi, maneno yao hayafui dafa la nadhi.
Yeah. Hey.
So, rapper Jayson from the killer zone, I'm another son, I'm another bones on the mini sauce kia.
Yeah. T.
Eyo ni pa, eyo say, okay.
Uh-huh.
Rapper Jayson.
Oya.
Yeah.
Sikia, uko fresh yani huko nyuma tepetepe, nipepetekane mimi nataka wateseke,
Once again.
Hey.
na wakati mwingine napatwa na kitete, mimi sitaki mwingine ni wewe pekee uniteke. Niko dunia gani ama niko Jupiter? Bana boy nitakwambia kilomita, Konde boy ndo atasema ameticha, kama mundi usijali yatapita, hata kama sina maisha baby don't care, weamini siku moja tatunyokea, duniani kuna masnitch baby take care, ndo kusema penzi letu linapepea, ndo kusema hauwezi kutuotea, leo nimekuotea, acha nile jasho langu.
Hey.
Jasho langu. Oya bro, nilimfuata nikamkuta, nikadata kanisuta, kilichofata nilijuta, ni mzuri mpaka basi. Soga nilizotupa suruali ni kama chupa juu, tisheti seze mjubwa chini nikavaa makobasi. Labda kunkubali kwa vile nilieka rasi, ana shepu kali so kama alopiga pasi. Nilijigamba niko naye hakuna takani gasi, nataka mfuatilia baki ningechapa risasi nikavuta kwa fasi. Nimpe namba tuchati ni mtu japo ta out naka maji kwa glasi.
Hey.
Anantizama kama take, anasema tumike levi chochote la miadarati, labda tome kwenye pati navo penda kwa dhati, sauti yake na ntachi kwenye bonge la track, kiuno chake anakikata katikati, nisho data na simwachi rapper Jason.
Hey.
Noma sana.
Noma.
Moshi mabegani.
Noma.
Ewa, ewa.
Noma. Ah.
Unaenda kama nani jina lako kamili, Kimario ama au Mzee Mushi?
La nyumbani nyumbani.
Jason.
Ah, jina lako kamili yani tunazungumza hapa.
Rapper Jason. Jina langu naitwa Joshua.
Joshua nani?
Yeah.
Joshua Samson au rapper Jason.
Yeah.
Ah, sawa.
Bwana tuambie bwana, tayari kazi zipo mtandaoni na watu wanakupata vipi wewe jamaa wewe?
Ya kazi sasa hivi, kazi nadhani bado YouTube sija upload, lakini ipo kazi yangu moja tu ambayo nataka niifanyie video kabisa ndo niitupie YouTube, ila ipo kwa DJ Mwanga, utapata into my story.
Yeah. Yeah.
Yeah.
My story, lakini pia kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii unaenda vipi wewe?
Yeah.
Kabla Noah hajatufungia kipindi hapa na gitaa.
Okay. Instagram natumia rapper Jason underscore TZ na TikTok natumia rapper Jason TZ.
Yeah.
Yeah, kote kwa rapper Jason TZ.
Nawaza kitu kimoja.
Yeah.
Hivi nikipiga hivi unaweza kaimba?
Yeah. Na kuimba hata wewe hapo.
Jaribu kupita mashairi kidogo nione kama unaweza kutumia jini dakika moja.
Bado dakika mbili tu, dakika moja hiyo mashairi tuone. Yeah.
Sawa.
Utanipigia kweli au brother yake vipi?
Yeah.
Najaribu.
Bwana kwa vipi tumpe dundo ili hapa?
Okay.
Twende, twende.
Hiyo nipe dundo brother.
Leo tunataka tuiage kitofauti. Leo tunaaga sisi alafu tunamwacha mnamalizana naye mshikaji wenu Jason huyu hapa. Bwana huyu hapa alikuwa ni Codax mtu makini, saa 8 mpaka saa 10 tumekiwasha, kila kitu kimekwenda sawa. Yule pale anaitwa Haja the Credible, ukimwita upupu inakuwa ni kali kinoma.
Po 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 po.
Leo The Future alikuwa hapa, lakini kwenye mashine alikuwa DJ mkali kabisa, DJ wetu kabisa, kakiwasha kinoma noma. Na kesho pia tutakuwepo hapa. Cha kufanya si tunawacha na mshikaji wenu huyu hapa awape burudani, alafu kila kitu kinaenda sawa. Bwana alisikia dundo hilo hapo eh?
Yeah.
Ndio ipate vizuri eh?
Yeah, yeah.
Yeah, still Dre hilo hapo.
Okay, rapper Jason. Oa, sema oa, nikichana vesi basi brother sema poa.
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 Oa, sikia, sikuna mwana alinisema sana jana.
Watu poa.
Poa.
Tende, yo, hakuna mwana alinisema sana jana.
Sawa.
Poa.
Eti kwamba bila gita siwezi chana.
Poa.
Ila brother umenikosha sana.
Poa.
Ili biti tamu kama Tantiana.
Poa.
Utaratibu ni ule ule bana.
Poa.
Brother amesema eti hakuna kutukana.
Poa.
Basi nikichana vesi wanangu mnasema sawa, koma.
Sawa.
Sava.
Koma,
Sawa.
Sava.
wanangu nikisema koma wote mnasema sawa, koma.
Sava.
Koma, ebana mbia marapa dogo ebana koma.
Sava.
Sawa.
Sava.
Hizi vesi ni za moto mtani koma.
Sava.
Msipocheza hip hop mtacheza koma.
Sava.
Mnataka nilegeze we koma.
Sava.
Humu ndani nipo moto leo koma.
Sava.
Tena kuna changamoto mtani koma.
Sava.
Yes, nikisema koma wote mnasema sawa. Yeah, yeah, okay.
Aha, twende.
Namwona dada hapa kwanza na pelemba cha kilivyokaa kama vile wa Kipemba.
Ehe.
Mependeza sana hapo juu na hicho kilemba. Kwanza mkononi tayari kajiremba.
Hey. Wewe.
Yes, dada wapi bwana kama wa Arusha. Meshaniona rasta sijua Tanzania pusha.
Ehe.
Oya bana dada kichwa chake na kirusha. Afu
Hey.
Nyaturu huyo.
naona kama kivi kama nazungusha. Yes, ume.
Sawa, network.
Naona dada katupia bonge ya koti.
Hey.
Ehe.
Dada wa kishua mfukoni kwa kosi noti. Alafu kwanza dada wenyewe anaye pesa.
Ndio.
Yes, oh, haizi kosa hata buku. Yes, okay. Naona narudi nyuma, alafu kwanza vesi nyingi bado najituma. Yeah, kiti karudisha nyuma kasukuma. Naona baba dada pale kapiga na pete. Cheki nina chana freestyle sina kitete. Yes, naanza chana kanishtua kakitete. Yeah, rapper Jason na kisha.
Yeah.
Yes, sijawapata vizuri lakini ni kwamba mimi nimeamua kuwa hivi kwa sababu nilitaka kuaminisha watu kwamba rap na gita inawezekana, na mimi ndio style yangu hiyo, rap na gita. Na it's all about the idea tu, yani nikaona ndo idea yangu, na huko nilikotoka napiga show za gita na rap, ni rap. Mtu akicheki anaweza kuona ana huyu anaimba au vipi, lakini mimi ni rapper. Rapper na gita langu ndo ile hapa, na ni rapper Jason.
Yeah.
Una sound kama mtu wa A-Town.
Arusha. Mimi natokea Moshi lakini katikati hapo.
Pale pale lakini ukanda huo huo wa kusini.
Kaskazini.
Kaskazini, I mean.
Yeah.
Uko sawa lakini wachache sana wanakuwa na hii talanta ya uwezo wa kupiga banjo ama gitaa.
Niko poa.
Mwanangu, wewe umejifunzia wapi? Na kwa nini ulichagua ala hii, ukuchagua keyboard, ukuchagua kupiga violin?
Nilichagua la gitaa kwa sababu gitaa ni mziki ambao unajua ukishasikia news za gitaa popote pale, hata producer let's say anatengeneza mziki, akianza mara nyingi huwa anaanza na gitaa au kinanda. Gitaa inaleta ladha. So sometimes hata ukiwa unafanya kitu huku unaimba unapiga gita, ila gita ni sana sana labda hisia ya mziki na ladha nzuri na inasikika vizuri. Ndio maana nikaona tu nichague gita mimi hapa.
Okay.
Yeah.
Tunaona sasa hivi kuna hii trending fulani hivi ambayo napendezwa nayo, hata wasanii wa hip hop pia wameamka sana kwenye kufanya mziki wa live. Tunaona sasa hivi washikaji zetu wanavokamua live kinoma noma, wakina Wakazi, wakina Fid Q na watu kama hiyo. Napendezwa na hiyo speed.
Yeah.
Mzee wangu, unaiona vipi hip hop kwenye mziki wa live?
Hip hop kwenye mziki wa love mimi naiona sasa hivi ndio nakuja ku take over kwa sababu naona wengi wanafanya.
Yeah. Yeah.
Yeah, wengi wanafanya, kicheki mimi pia nafanya live na gita na wenyewe pia wanafanya.
Yeah.
Ndio itakuja ku take over nadhani sasa hivi mziki wa hip hop on live na utainuka, tutauinua.
Kipi kilitangulia kwako, gitaa au hip hop?
Si kilichotangulia hapa hivi ni hip hop toka shule bana. Ni hip hop.
Ah, gitaa likafuata.
Yeah.
Yeah, gita limefuata tu, lakini waza ni rap.
Lakini una uwezo wa yani ukafanya rap ngumu kabisa na kwa kupiga gitaa, maana naona kama vile unalainisha hivi mzee wa Moshi.
Sasa nilianza na ngumu, baadaye nikaja nikalainisha kutokana na watu kama hawa, shaona wadada wazuri, watu hawapendi vitu vigumu gumu. Sometimes mtu anataka asikie ladha tu, mama, mbaba, mkaka. So nikailainisha hivyo, lakini ni kwa ajili ya kutafuta. Hata nikipiga ngumu lazima nitatengeneza iwe unique na ivutie. Yani kitu nilikuwa natamani nikiwa nafanya show mahali au nikiwa naimba au nikiwa na rap yote kile. Yani nataka mtu ichukue attention yake hata dakika kadhaa. Yani nikiona hajachukua attention nilikuwa naumia sana. So nikaona nitafutie idea pia, niko na guitar pia nikichana hata kama ni ngumu hip hop freestyle let's say tunachanana marapa, lazima nitatafuta kaladha pia kwenye hiyo ngumu.
Yeah. Kuna kama sikosei, kuna kama gita ziko za aina mbili, kuna bass na hii, ama ni moja ila unaweza kupiga aina nyingi.
Zipo za guitar, zipo za aina nyingi. Yeah, kuna bass, kuna solo, afu kuna hii Galaton ambayo ni mjumuiko wa bass na solo
Galaton. Yeah.
Okay, so Galaton ni mjumuiko wa bass na solo, kwa maana nyuzi nyembamba pamoja na hizi nzito ambazo zinatengeneza ile sound nzito. Then kuna bass yenyewe, then kuna solo yenyewe.
yeah. Ndio.
Kama unatumia hii, maana yake wewe una uwezo wa kupiga gitaa ya bass peke yake pamoja na solo, ama watu wanakuwa na utofauti hapo?
Gitaa ya bass pia na solo. Ukitumia hii unaweza kupiga gitaa ya bass na solo zote kwa pamoja. Kwa sababu ndio maana hata kama wa makanisani wale wanaelewa, unakuta lazima awe na gitaa kama ile hapa la kujipractice kabla hajaingia kwenye umeme.
Yeah. Yeah.
Okay.
Hii unaweza ukapiga bass pia ukapiga na solo.
Yeah.
Maana ni mjumuiko wa nyuzi zote sita.
Yeah.
Kwa sababu ni kitu cha kitofauti na najaribu kuwaza hivi, ukiwa unaandika mistari yako vile na vitu kama hivyo, alafu baadaye ndo waga unatulia kutunga melody kwamba kwenye gitaa nitapita hivi, waga una combine vipi hiyo combination ya rap na gitaa?
Ya kwanza kabisa naandika kutokana na hisia nitakazokuwa nazo.
Yeah.
Kwanza naanza gita. Kwa sasa hivi zamani nilikuwa naanza rap, lakini sasa hivi naanza gita.
Oh.
Nikiona kuna melody nyingi nimezitunga za gita ambazo za kwangu mwenyewe najua hizi zina hisia. Sasa kija na hisia ya gita, naandika pia nyimbo kutokana na hiyo hisia, hiyo nyuzi zinavolia ya gita.
Yeah. Yeah.
Au let's say nimetokea na heartbroken, let's say kama hizi heartbroken hizi, so nitaandika nyimbo kulingana na hiyo style.
Haya, kumeanza kuchangamka ndio.
Yaani kama vile kulingana na hisia nilionao, labda nimetulia mwenyewe napiga tu gita, mistari itakuja hivyo.
Yeah. Yeah.
Au niko na vibe bana, seni party vibe la vibe hiyo nitapiga kutokana na mzuka huo.
Yeah.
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 Tunaenda studio, unaweza kupiga gita kama hivyo. So unafika studio na ngoma zako zote lazima ziwe zinahusisha gita ndani yake.
Yeah, iko for sure. For sure hata producer anaweza nikampa idea ya beat mbili tu bana, nataka style hii, akapiga hata mwenyewe, lakini lazima kuwe na gita ndani.
Audience wanapokeaje hiyo style yako? Mashabiki, producers, watu ambao unafanya nao kazi wanaipokea vipi hiyo mzee?
Yeah, wanaipokea vizuri kwa kule kwetu, japokuwa ndo ninaanza safari ya muziki, sio kwamba nimeshafika, sijajua wataipokeaje kwanza, lakini natumaini watapokea vizuri kama home, kwa sababu ni idea ambayo unaona, sidhani kama kuna rap ambao anafanya, lakini mimi naona ni rap na gita.
Yeah. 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 Yeah.
Ya, na natumaini wabongo na ma producers na watakao ni support watapokea vizuri.
Yeah. Yeah.
Una kazi ya kukuweka pesa ingie kwenye kazi?
Sasa kitu ambacho wasanii wanafeli ndo hapo, unakuta msanii kabla ya kutengenezea kujitegemea muziki umuingizie kipato, anatakiwa awe kwanza ana kazi yake.
Yeah.
Ndio.
Ndio.
Sielewa. Wanapozingua wasanii wengi wanafeli, wanashindwa kupiga hatua.
Yeah.
Wanakuwa hawaweki, yani wanakiza bwana muziki ndo kila kitu itanitoa, ndo hiyo hiyo ndo kila kitu, hawana kazi ya ziada, hawakujui kwamba kuna maisha nje ya hapo.
Yeah.
Mm.
Sasa mimi hapa hivi kusema kweli, mimi kule home na kazi yangu, yani na kwa ofisi kangu, hata kama ni unyama kadogo, lakini na kazi tofauti
Mm.
Yeah.
na ya japo mimi nao pia ni kazi, napiga live napata hela, nao pia ni kazi
Yeah.
Okay.
ya.
Hakika imeenda babu kubwa.
Natamani tumsikie sasa eh.